Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Mpenzi mtazamaji wa SAVP Online TV, tuko mtaani kwa siku hii ya leo kukuletea changamoto za wafanyabiashara wadogo wadogo na wafanyabiashara wakubwa. Tutaenda kuangalia changamoto gani ambazo wanakumbana nazo katika kufanya biashara kwao, lakini pia ni kwa namna gani ambavyo wanahitaji serikali yao iweze kuwatatulia. Uko nami Jessica Nathaniel, lakini nyuma ya kamera yuko Kerry Jackson pamoja na Director Swanga Skills. Songa nasi. Okay, kama nilivyokwisha kuambia kwamba tuko leo tunachukua changamoto za wafanyabiashara wadogo wadogo na wakubwa pia, na kwa namna ya pekee sana nimekutana na kaka hapa ambaye pia ni mfanyabiashara. Habari kaka?
Habari nzuri, kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Naitwa Ibrahim Justin.
Okay, ninaona biashara yako ni hiyo ambayo unaifanya hapo.
Ya, ndiyo biashara yangu ndo hii ninayoifanya na hii ndo inayoniweka mjini mpaka sasa hivi.
Okay, nadhani mnaiona ni biashara ya kuuza chipsi. Hivi vitu sana vinapendwa na watu kama mimi hapa hivi.
Ya, hii biashara asilimia nyingi sisi tunafanya kwa watu kama nyinyi, maana wanaume ni wachache wanaokula chips. Kwa hiyo watu kama nyinyi ndo wateja wangu mimi hapa.
Okay, na changamoto gani kubwa sasa ambayo unakumbana nayo katika biashara yako?
Ah, bwana, changamoto hapa ambayo nakutana nayo hususan kwa wateja wangu. Wateja wangu kama nyie bwana, mnakuwaga ni wasumbufu.
Usumbufu mkubwa ni upi?
Usumbufu mkubwa bwana kwenu nyinyi, kwanza mnapenda sana vitu vizuri. Umeona? Kwa hiyo ina maana mimi nikikosea, nikikuwekea kitu kibaya, lazima utakuja na kujaji.
Lakini turudi katika masoko, ununuzi wa viazi ukoje? Labda changamoto ambazo unakumbana nazo huko iko vipi?
Bwana, changamoto ambazo nakutana nazo kama sasa hivi bwana, viazi ni vidogo vidogo. Lakini na kila tukijaribu kuambia kidogo ajitahidi kutubalansia bei, lakini wanakataa. Na hususan tena changamoto nyingine kwenye mafuta. Swala la mafuta bwana, wanatubana. Maana mafuta sasa hivi yako juu sana. Kwa hiyo inakuta inatukosti sisi wafanyabiashara wadogo wadogo.
Na unafikiri kitu gani ambacho kinaweza kufanyika ili kuboresha sasa na nyie basi biashara zenu ziweze kwenda sawia?
Bwana, mimi hapa ambacho nilikuwa nahitaji kiboreshwe, kwa kweli wajitahidi kutupunguzia bei ya mafuta.
Bei ya mafuta tu
Bei ya mafuta tu. Yaani bei ya mafuta tu, kwa sababu bei ya viazi tunaweza tukasema kwamba ni biashara ambayo inaenda kwa msimu. Yaani viazi vinaenda kwa msimu. Kuna muda viazi vikiwa vingi tunapunguziwa bei. Tunakuta tunanunua bei ya chini, lakini mafuta yenyewe kila siku yanaenda yanapanda, yani hayashuki chini.
juu. Okay, asante, limefika hilo, nashukuru.
Haya, sawa, shukrani.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Mtazamaji wa SAVP Online TV, tunazidi kuchukua mawazo na changamoto za wafanyabiashara wadogo wadogo, kuona ni namna gani ambapo wanakumbana na changamoto hizo. Lakini si hivyo tu, tutaenda kuona mawazo yao ni kwa namna gani wanatamani basi changamoto zao ziweze kutatuliwa. Kwanza kabisa, dada, heshima yako, shikamoo.
Marhaba mdogo wangu, jambo.
Sijambo, pole na majukumu.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Martha Salim Mwema,
Salim Mwema. Na mitaa hii unapatikana ni mitaa gani hii?
ni Chang'ombe Extension.
Chang'ombe Extension. Dada, moja kwa moja basi niende kwenye swali langu, ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo katika biashara yako na biashara gani hasa ambayo unaifanya?
Mi nauza biashara ya duka la jumla na rejareja. Changamoto ambazo nazokutana nazo labda mimi binafsi, labda kwenye masuala ya mashine hizi za TRA zinatupa sana changamoto, kwa sababu unaona kama duka langu sio kubwa sana, yani na vitu vya kawaida, lakini tunakutana na mambo ya mashine hizi, tunaambia tununue mashine, tunazinunua afu zinakuwa ni gharama. Labda unakuta unanunua mashine ni 580,000, labda unauza, yani biashara hazijawa
Kubwa
sio kubwa na mzunguko wa biashara sio mkubwa, kwa hiyo unakuta tunatumia yani hela inakuwa ni nyingi sana kuliko biashara unayoifanya.
kuliko kipato ambacho kinaingia.
Yes.
Kwa hiyo sasa, kutokana na zile changamoto ambazo unakumbana nazo, kuna serikali ambayo utaenda kuichagua tarehe 28 mwezi wa 10, unatamani ifanye nini zaidi ili hata wewe mzunguko wako wa biashara uende sawasawa na vile ambavyo unahisi kabisa kwamba matamanio yako yanahitajika kuwa?
Kwangu mimi binafsi nahisi kwamba labda sisi wafanyabiashara ambao bado ni wadogo wadogo, labda tupunguziwe at least kodi, kwa sababu wengine tuna watoto, familia zinasoma hivyo.
Kwa wakipunguza kodi at least sasa hata mzunguko wa pesa kwako unaweza ukaenda sawa.
Naweza kaenda sawa tu vizuri, sio kwangu mimi tu, hata kwa mtu mwingine.
Okay, asante sana. Tunashukuru limefika. Bado niko Ndani ya soko la Dampo maeneo haya ya Chang'ombe, na tunaendelea kuchukua changamoto mbalimbali ambazo wanakumbana nazo wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini pia wafanyabiashara wakubwa. Na nimekutana na mama hapa na anaonekana biashara yake yeye ni uuzaji wa mchele. Habari za kazi mama?
Nzuri, habari za kazi na yenyewe?
Ni nzuri pia. Kwanza heshima yako, shikamoo.
Marahaba, ujambo.
Jambo, unaitwa nani?
Naitwa Hadija Msafiri.
Mama Hadija Msafiri, tuambie biashara yako ambayo unaifanya kubwa zaidi ni nini?
Mimi sana sana mchele na nafaka kama maharage, kunde, nini.
Okay, nafaka.
Nafaka zote.
Okay. Na tangu umeanza kufanya biashara hii na muda gani?
Na muda kama wa miaka 12.
Miaka 12.
Yeah.
Okay. Na tangu umeanza kufanya biashara hii, labda tangu umeanza na mpaka sasa, ni changamoto gani kubwa ambazo umeziona hizi zinaleta utata katika biashara zako?
Changamoto ni nyingi sana. Kwanza mitaji ni midogo kwa sisi wakina mama, japo tunajihangaisha ili angalau tuweze kujikimu kimaisha na pia kujiendeleza. Lakini changamoto kubwa utakuta labda bei zinapanda na kushuka, vile vile nahisi labda na kipato kimepungua sana, ndio maana biashara zinakuwa mbaya.
Okay. Sasa kwa jinsi ambavyo unaona mitaji, kipato, ni vitu gani ambavyo unahisi kama serikali yako ikivifanya vinaweza vikasawazisha mzunguko wa biashara kwenda sawa?
Sana sana mimi naona ni mitaji, yani kama vile kina mama tukiwezeshwa kwenye mikopo mikubwa, kwa sababu tunapewa mikopo lakini mikopo ni midogo. Hatuwezi, unaweza ukapewa milioni 2, 3, huwezi ukaendesha biashara. Kwa hiyo utajikuta unafanya ni kwa ajili ya kula na kama ni kupeleka watoto shule, basi maendeleo zaidi unakuwa huna, kwa sababu mitaji ni midogo.
Okay, mama hapa yeye amefanya biashara kwa muda wa miaka 12 na anasema kabisa kwamba changamoto kubwa ni mitaji na anaomba kuwezeshwa kwa mikopo, mikopo iongezwe ili pia mzunguko wa biashara uwe mkubwa. Asante sana mama, imefika.
Asante.
Nashukuru.
Asante.
Okay, tunazidi kuendelea na kusonga kuchukua changamoto mbalimbali za wafanyabiashara na tumetoka kwa mama huyu ambaye alikuwa anafanya biashara ya kuuza mchele na nafaka mbalimbali. Twende kwa wafanyabiashara wengine tuone anakumbana na changamoto gani. Mtazamaji wa SAVP Online TV, bado tuko maeneo ya Dodoma na bado tunaendelea kuchukua changamoto za wafanyabiashara wadogo wadogo kwa wakubwa pia, lakini kwa maeneo haya tuliopo ni eneo la Eliadi Dodoma na tuko katika kiwanda cha ubuyu. Unaona wanatengeneza unga wa ubuyu, lakini pia sijui mnadili na nini pia?
Ni ubuyu tu.
Ubuyu tu. Ya, unaitwa nani brother?
Naitwa Ramadhani.
Ramadhani, na unafanya kazi maeneo haya?
Hapa hapa kiwandani.
Hapa hapa kiwandani. Hebu tuambie changamoto kubwa ambayo mnakumbana nayo katika kiwanda hiki.
Changamoto kubwa ya biashara kwanza.
Yes, ya biashara.
Ushuru.
Ushuru. Ushuru serikalini.
Ushuru serikalini.
Kodi imekuwa kubwa.
Ushuru ni mkubwa kuliko manunuzi na upatikanaji wa hili zao.
Okay, kwa hiyo hamna changamoto nyingine zaidi ya ushuru. Labda masoko yamekuwa ni shida au bidhaa, ubuyu wenyewe unauzwa labda kwa gharama kubwa sana mpaka mnashindwa mzunguko wa pesa kwenda sawa.
Ubuyu unauzwa bei ndogo. Changamoto kubwa ni masoko pia. Masoko nayo pia yanasumbua, lakini kodi nani ushuru wake wa hii biashara ni mkubwa kwa sababu masoko tulionayo kilo moja ya ubuyu tunauza shilingi 700.
Kwa hiyo hapa mkishatengeneza nyie kilo moja mnauza shilingi 700. Ambao mnanunua kwa shilingi ngapi?
Sisi tunanunua kwa shilingi 650.
Kwa mnanunua kwa 650 afu mnauza 700.
700.
Okay, kwa hiyo mnatamani serikali ifanye kitu gani? Maana tarehe 28 mwezi wa 10 utaenda kupiga kura. Na kama utaenda kupiga kura, ina maana sasa serikali hiyo ambayo unaichagua, unaitamani ifanye vitu gani zaidi ili basi hata mzunguko wa biashara yako uweze kwenda sawa?
Mimi nilikuwa nataka kwa upande wa serikali watupunguzie kodi nani ushuru wa hii biashara ya ubuyu kwa sababu ushuru wake ni shilingi 50. Gunia la kilo 100 ni shilingi 5,000. Kwa hiyo ukichukua upatikanaji wa hii biashara na ushuru inakuwa ni vitu viwili tofauti. Tushakwenda Wizara ya Maliasili kulalamika, tujaribu kupunguziwa, tumekwenda zaidi ya mara mbili, lakini tatizo hili bado limeonekana ni tatizo, hatujapata mwafaka mpaka leo.
Na kuhusu masoko,
Masoko nayo ni shida kulingana na hali ya kiuchumi.
serikali ifanye nini?
Mimi nadhani serikali ituboreshee tu mfumo wa kwanza, itupunguzie ushuru na ituboreshee kama kutakuwa kuna uwezekano kupata masoko ambayo yatakuwa yana tija Sisi wafanyabiashara wadogo wadogo.
Asante sana kaka, hilo limefika na nadhani wenyewe watakuwa wameliona na watalifanyia kazi.
Asante, asante.
Nashukuru sana, tulikopo katika kiwanda hiki ambacho wanafanya hasa biashara ya kuuza ubuyu na hasa wanatengeneza unga wa ubuyu kwa ajili ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali. Asante sana, endelea kuwa na sisi kupitia SAVP Online TV.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.